Casual workers katika hospitali za umma kaunti ya Bungoma wamefanya maandamano hadi afisi ya gavana Ken Lusaka kulalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Wafanyakazi hao wakiwemo matabibu, wauguzi, wahudumu wa mahabara wanasema hawajalipwa kwa muda wa miezi 7 na hivyo wanataka serikali ya kaunti kuwajibikia swala hilo, la sivyo hawatarejea kazini.
Issue of changing the CEC is not an issue.
Yes.
The issue should first explain where is our money?
Yes. Yes.
Where is
our money?
Today, we have been patient until we have become patient, And now we are impatient.
Yes. Yes.
And the diagnosis is malaria.
Yes.
And the best drug is money.
Yes.
And the dose of that drug should be taken for 7 months.
Yes.
If there is no money for 7 months, then no No 7 month salary.
service. No service.
No months. No 7 month salary.
No service.
So I want to direct the office of the Senator of Bungoma, Wakoli. You are the senator, and you are the one that's supposed to oversight the Bungoma County.
Yes.
Can you please, the Senator of Bungoma, Wakoli, come and look into this issue?
Yes.
Because it seems there's some fishy things going around.
Yes.
We are saying we are tired. Wakoli, come and oversight the Bungoma County. We are tired.
Yes.
Haturudi kazi mpaka venye watatusikiza, watupe pesa, si kutuongelesha. We just need money.
Yes.
We just need money. Haturudi kazi.
Kama gavana anajua hii maneno.
Anajua.
Anajua. Gavana anajua.
Tumefanya 7 months without no pay. PNP wakicount 26 days wanalipwa. Si kazi yetu ni kuvunja shingo na kulamba pilipili. We are doing the same work as the PNPs, but hatujalipwa. Tumekataa. Comrades power! Power! Comrades power!
Power!
Tumechoka.
Kwa sasa we cannot afford the medical services tunapeana kwa wagonjwa wetu. Ukiwa mgonjwa unatibiwa under the mercy of the admin. Ati akuwave sijui nini, what your services at home, watu wako wenye wako nyumbani wanatibiwa aje? So sisi tunataka haki yetu, tulipiwe NHIF, tulipwe salary yetu ya 7 months, kwa sababu like for now I'm mentally sick. There's nobody, sijalipiwa NHIF ya kwenda kuona daktari.
Nimeleta hapa mtoto ni mgonjwa, na vile nimekuja hapa nimepata maandamano ndio iko hapa. Na maandamano ikuwa katika hospitali, sisi kama wakazi wa Bungoma hatuwezi kutibiwa vizuri kwa sababu tutachanganyikiwa, tunashindwa, badala ya kutibiwa maandamano iko hospitali. Ningependa kuomba county government kupitia Mheshimiwa Lusaka waweze kuangalia hawa kasho na wawalipe.
Kwingineko, vijana 200 kutoka jamii za wafugaji.